Nao huwa unachochewa na shetani. Marko 7. Marko 7:20 hadi 23. Anasema moyo huwa mdanganyifu, ndani kuna magonjwa ya kufisha. Ngoja tuyaone magonjwa yenyewe. Marko 7 anayaelezea 20 hadi 23. Una ugonjwa wa kufisha, nani anaweza kuujua? Magonjwa gani hayo ya kufisha, ya kumuua mtu unapomdanganya? Neno udanganyifu maana yake ubadilishaji wa mambo, na udanganyifu na uongo ni vitu viwili tofauti. Uongo ni kuanzisha jambo, lakini udanganyifu ni kubadilisha jambo. Sasa moyo ni mbadilishaji kuliko hata shetani. Na Mungu anatafuta anayeweza kutambua hila ya moyo wake anaotembea nao. Hebu soma 20. Sasa magonjwa gani ya kumuua mtu? Asikiliza
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Sura 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
hizo tabia hizo. Ehe.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Moyo ndio magonjwa ya kumuua mtu na mengine mengi. Yeremia anaongea tu kifupi kwamba moyo huwa mdanganyifu. Kuna moyo kumbe unaodanganya. Kuna moyo safi wa imani ya Ibrahimu, mkamilifu kupokea mambo ya Mungu, lakini kuna moyo unaomdanganya mtu, na anakuwepo kanisani, upo unamdanganya, lakini ndani yake una magonjwa ya kumuua tena. Ndo anasema kutoka uwaji, uasherati, wivu, hasira, kijicho, tamaa mbaya, ukorofi, mpaka na kiburi. Kiburi ndio chanzo cha mtu kuziba masikio, waga hafundishikaji. Anasema haya yote yanatoka ndani, yanakuja kumtia mtu unajisi, na haya mambo yote yanachochewa na shetani. Bwana apewe sifa. Sasa mambo haya yakishakuwa yameanza kuchochewa kwenye moyo wa mtu na ibilisi, hawezi kuanza kupokea mambo ya Mungu hata kama ujitahidi vipi. Kuna vitu vinazaliwa ninavyotaka nivielezee kwenye moyo wa jinsi hii, moyo ambao umeanza una sura hiyo. Au watoto ambao hawanyamazi ni wakina nani? Wewe kaa nyamaza kimya. Yuko wapi huyu? Yuko wapi Ameli? Bwana apewe sifa. Yakobo sura ya 3 nisomee mstari wa 13 hadi 18.
Yakobo sura ya 3 mstari.
Wa 13 hadi 18.
Ni
Ngoja nikupe vitu ambavyo vinazaliwa kwenye huo moyo.
nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshaye kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu.
Hivi huyo nani jamani ambaye amsaidie huyo mtoto? Wewe ondoka. Huyo mtoto hali yake ila umemfinya ili alie. Toka basi nje, si unataka kwenda kupumzika. Haya, rudia kusoma.
Sura 15. Hekima hiyo,
13 anza 15.
ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu,
Mwenye akili na za kuelewa mambo kweli.
na aonyeshaye kazi zake kwa mwenendo wake mzuri
Kazi zake zionyeshwe kwa nje kwa mwendo mzuri.
katika upole wa hekima? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Msiseme, msisubutu.
Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyayo amani.
Hekima isiyokuwa na unafiki, sura hizi. Bwana apewe sifa.
Ngoja nikupe siri moja. Anachoongea hapa anamaanisha hivi kwamba anapokuwa mtu ana moyo huu unaomdanganya, huwa unachochewa na shetani kwenda kufanywa kuwa moyo mgumu. Na ndio nataka kuongelea habari za moyo mgumu. Mlichokaa hapa mnawajadili ndio nilichokuwa nimekiandaa. Bwana apewe sifa. Yaani shetani anapokuja, wewe umekaa unaonywa, shetani anakuchochea kwenye upinzani, chuki, anakuchochea kwenye wivu, kwenye hasira, anakuchochea, unaenda, baadaye moyo wako unakuwa mgumu. Na moyo mgumu una mambo haya. La kwanza kinachofanyika mtu ambaye ameshachochewa na moyo mgumu, cha kwanza, hiyo tabia inaondoa hamu ya usikivu katika mambo ya Mungu. Hamu ya kusikia mambo ya Mungu hutaki. Yaani ndio dalili tabia hii anasema si ya Mungu, ila ni ya tabia ya shetani inayochochewa na roho chafu. Cha kwanza inaondoa hamu. Kwa hiyo anaweza kuja kanisani kwa sheria, anakimbia tu kwa kuogopa watu, lakini hamu binafsi, yani hamu ya kusikia kutoka kwa Mungu haipo. Lakini cha pili, inaondoa kujali mambo ya Mungu. Hamu ya kujali, yani kujali, kuthamini, kuona jamani, hata kama mngehubiri habari ya kufa kwa Yesu na kufufuka, inaondoa kabisa hamu, hana hamu. Tatu, inaondoa kutii. Utii unakuwa haupo kabisa, yani hana hamu ya kutii. Lakini pia inaondoa hali ya kuheshimu mambo ya Mungu, matukufu ya Mungu. Inaondoa kupenda. Hii hali moyo mgumu, ukishakuwa mgumu, kupenda Mungu kwa moyo wote hakupo tena. Ndio maana nasema moyo wako wote lazima umpende Mungu, lakini ikisha kuwa imeingilia hii hali, moyo hauwezi kupenda, hauwezi. Lakini inaondoa kujitolea kikamilifu kwa Mungu, kama Ibrahimu alivyokuwa amejitolea kwamba mtoe Isaka, imani ile ikaenda ikatenda kazi kwa nguvu kubwa. Kujitolea yani kujitolea mtu ndo raha, kwamba nikipimwa katika hiki nikifanya katika ndo raha, ndo moyo wa Ibrahim ulivyo. Lakini inaondoa kuogopa, yani kuogopa au kutetemeka mbele za Mungu. Hii hali inaondoa moyo mgumu. Hizi hali zote zikishaingia, unaona mtu haogopi. Inaondoa hamu ya kusoma maneno ya Mungu. Ukijaribu kusoma tu, cha kwanza unachokutana nacho ni usingizi. Macho mazito.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu.
Nitasoma baadaye. Kwisha. Apewe sifa Mwokozi. Hawezi kusoma. Lakini cha tatu inaondoa hamu ya kuomba. Hamu ya kuomba. Unabidishwa kuja kuomba, lakini hamu ya kuomba, moyo mgumu. Yaani shetani akianza kuchochea, lazima moyo huu unaanza kuwa mgumu, unaondoka. Yaani ugumu wa moyo ni kuondoka kwenye hamu za kumtumikia Mungu kikamilifu. Ukauona moyo wa Ibrahimu kwamba ni mkamilifu, ndio maana ukafanya naye agano la milele, yeye na uzao wake, ukauona. Lakini kama angeuona kuwa ni mgumu, si rahisi kufanya naye agano, kwa sababu mbele moyo mgumu haupokei tena mafundisho, hauelezekeki, haufundishiki, mdanganyifu, mbadilishaji wa mambo. Neno kudanganya ni kubadilisha jambo. Neno kusema uongo ni kuanzisha jambo. Unaanzisha jambo linaenda linaenda, ni uongo. Lakini neno kubadilisha jambo ni udanganyifu. Sasa unaweza kumdanganya mtu. Yaani yuko mtu anakosea, moyo unamtia moyo, moyo unamtia moyo. Lakini baadaye kila anapoendelea kutiwa moyo na ibilisi, baadaye Mungu anaanza kufanya moyo wake kuwa mgumu. Maana yake hivi vitu vinaanza kuondoka. Hata kama alikuwa mnyenyekevu, hamwezi kuona. Hata kama alikuwa mpole, hamwezi kuona upole. Hata kama alikuwa na sura nzuri, hamwezi kuiona tena. Hata kama alikuwa anapenda sana Mungu, hamwezi kuona upendo wake. Anaweza kuchukia hata kanisa. Nataka nikupe siri hii, sio kitu rahisi wewe ukaja ukachukia jengo. Kama umenichukia mimi, huwezi kuchukia jengo.
Mapatano na mimi na sio jengo, alihusiana hapa. Hili jengo tunakuja kukutana Mungu aliye hai na sio sura ya mtu. Lakini ukianza moyo mgumu, mtu anachukia mpaka ile ibada, anachukia maombi, anachukia kabisa kutumika. Ukitaja michango, yeye umemtaja shetani, atarudi mpaka nyumbani ananung'unika. Moyo huo umeshaharibika, mchafu. Anasema hekima hii haitoki kwa Mungu. Ni nani anayejua mambo yaliyo ya Mungu? Aonyeshe kazi zake kwa njia ya kutenda kwenye moyo safi. Lakini kama kuna kulana, kuna kuchukiana, kuna nini, hekima hiyo ni ya dunia, tena ni ya shetani. Na kweli inakuwa imekaa kwenye moyo wa mtu. Haiwezi, shetani hawezi kutenda mapenzi yake asipodili na moyo wa mtu. Mungu hawezi kutenda mapenzi na kutimiza matakwa yake asipodili na mioyo ya watu. Ndio maana akamwambia Musa, nenda nikusanyie watu ambao mioyo yao yawapa kupenda, wanitolee sadaka. Mioyo yao, yani hao watu kutoka kwenye mioyo wajisikie kufanya jambo langu. Wakishajua jambo hili la Mungu, hao watu ni wepesi, weupe, wala hawawezi kujuta hata kama lingekuwa ni la milele. Bwana apewe sifa. Sasa unaona mtu huyu anaanza kuwa na moyo mgumu. Nisome Kutoka sura ya 8 uone sasa. Tuangalie moyo wa Farao ulivyoanza, alafu madhara yaliyotokea baada ya yeye kuanza jambo hili. Mstari wa 15 tusome.
Lakini Farao alipoona ya kuwa pana nafuu, akaufanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikize kama Bwana alivyonena.
Alipoona kuna nafuu yaani huoni chochote kinacho, unafanya tu mabaya, lakini unaona kama kuna kamuujiza fulani. Mstari wa 35, 32, huo hiyo sura hiyo. Alipoona kuna nafuu. Ngoja nikwambie jambo, nisikilize vizuri jambo. Moyo mdanganyifu unapoona umefanya ubaya, hakuna kilichotokea, umerudia tena, hakuna kilichotokea, basi unakazana. Ukikazana unaanza kuwa mgumu. Soma 32.
Farao akaufanya moyo wake kuwa mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao.
Mara ya pili tena ameshazoea, anafanya tena, anarudia tabia ile ile, anafanya matukio yale yale, anafanya upinzani ule ule. Siku moja nikaa na wamama pale nikawaonya juu ya miezi mitatu mwezi wa 12. Sasa mpaka sasa nikikaa na nyinyi kikao, yaani nikikaa na nyinyi kikao, si inaweza ikawa, kwa sababu niliyosema yaliyo mengi yamekuwa ya uongo. Mimi sio mjinga. Tulikaa pale kuna kitu tuliongea, lakini yaliyo mengi yamekuwa ya uongo. Lakini kwa sababu unaona kuna nafuu, moyo unarudia na tena. Endelea tena. Sura ya 9 mstari wa 35. Sura ya 9 mstari wa 35. Nataka anaufanya, yani Farao yeye anaufanya.
Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao, akamwinulia Bwana mikono yake, na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunyesha juu ya nchi. Sasa 34 Farao alipo
Nimesema mstari wa 35.
35 Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa.
Mwanzo ulikuwa mzito. Uzito tofauti na ugumu. Mzito unaanza kupokea kwa mbali. Mara ya pili akarudia ukawa mzito. Mara ya tatu ukawa mgumu. Kadiri unavyokaza kuonywa juu ya jambo moja na lingine, leo unafanya moyo wako wa mzito, kesho unakuwa mgumu. Ngoja tumalizie haraka hapo. Sura ya 7, rudi 7 nyuma, mstari wa 13 hadi 14.